Saa hizi kila Mkenya anasema one term, one term, tamu ni moja, tamu ni moja. How serious are you about that? How serious are you about that?
Wapumbavu wa tutam, I hope mmenunuliwa boat, maanake hii Nairobi bila boat hii season hamtoboi.
Kwa saa hizi mumejam juu tu kunanyesha, but wakati jua itarudi mtakuwa mkikimbilia hizo mikate, maziwa na 50 bob wakati wa campaign, mkisema ni wazuri, tuwarudishe tena. Huwa tunanunuliwa, tunasahau kila kitu, kila kitu. That is how cheap we are. Yes, sadly. Hiyo hasira uko nayo saa hizi ibebe mpaka next year. Yes. Because things are not okay, and shame on those influencers who come here and try to make things look okay, because things are not okay. Saa hizi wewe na Mafi mnatembea njia moja. Kwa sababu gani? Drainage ni mbaya, sewage imepasuka, wewe huwezi tembea, kila mtu ana drown. Mafi ina float, mko the same road. Kwenda kazi ni shida, kurudi ni shida, mpaka to a point where matatu zina drown, nganya for nganya to drown. Do you know the seriousness of that? Sembuse a normal car, magari za watu zimeharibika, lakini wao wako so comfortable. Kwa nini wanabebwa na helicopter? Heri wao. Kila siku pesa zinapotea, not millions, billions, trillions. Breaking news, is there anything done? Hakuna. Pesa ni za nani? Ni zetu, our taxes. Is there anything done? Nothing. Barabara ni mbaya, kila kitu ni mbaya, lakini wao wako sawa. Watu wanafukuzwa makazi zao kule Gikomba, wanaambiwa watoke, watoke, wamepewa siku 10. Ndio utoke point A to point B lazima ujue kuswim ama uko na boat. Kama hauna, ukae ndani ya nyumba. So where are we going to as a country? Wewe unasema tamu ni moja. How serious are you about that? Isitoshe, 2 weeks ago tumeona vile watu wameibiwa, wizi ingine serious, mchana unaibiwa mchana CBD. Kuna kitu imefanyikana? Hakuna. But sometimes I even wonder, we fought so hard, our ancestors fought so hard for independence, only for us to end up here. Hata wakifufuka wanarudi tu kulala juu wanashangaa Kenya inakaaje? Inakaaje? Unaweka pesa kwa M-Shwari, ukiamka asubuhi inapotea. M-Pesa imewithdraw, ukienda kuuliza ni mtu mwingine ametoa. Mashida ni mingi, hata nikitaka kumaliza siwezi. School fees saa hizi ni mzazi, hmm? Yaani kila kitu hadi public schools ni mzazi. Can you imagine? Na masomo ilikuanga bure bure. Situation ni mbaya, ni mbaya vile mnasemanga, ni mbaya ya ukweli. Na tukiendelea hivi kama hamko serious na hii one term, wacha nicheke. Have a lovely day.
Priscilla wa Imani ndani ya Grogan, Nairobi. Tangu nizaliwe sijawahi ona kitu ambacho nimejionea usiku wa kuraukia leo. Mimi sijawahi jionea vitu kama zenye nimejionea leo. Guys, wacheni niwaambie, macho yangu hata siamini vitu mingi mbaya mbaya za hasara. Hey, siwezi ongea mingi, mnajionea kwa mitandao. Priscilla wa Imani nasema niko ndani ya Grogan, hapa ni Nairobi. Hasara watu wamezienda, wacheni niwaambie. Hebu imagine umechukua loan, umeenda kuchukua mzigo, umekuja umeiweka kwa godown yako, alafu unaipata imejaa maji. Watu wameenda hasara guys, watu wameenda hasara, hasara. Mungu atuhurumie tu, sio rahisi guys, sio rahisi, sio rahisi guys. Thank you so much guys, asanteni sana. Nasema Priscilla wa Imani, niko ndani ya Grogan, hapa ni Nairobi, Kenya, na mvua inataka kuanza tena. Kwa hivyo mvua inaanza kunyesha tena, na ikianza kunyesha, wewe lala penye uko, lala penye uko wewe. Ikianza ukiwa CBD, wewe kaa huko eh. Priscilla wa Imani nasema niko ndani ya Grogan, Nairobi, Kenya.
Hi guys, Priscilla wa Imani niko ndani ya Grogan. Hapa ni Nairobi guys. Hiyo ni gari ambayo inakaa hivyo. Hmm? Ni baada ya kupigwa na mafuriko. Yaani hii gari hata sijui kama inaweza tengenezwa na ikuwe gari tena. Sijui, but wale watu wenye wanajua venye wanazifanyanga mechanic wanaweza sema kama itakuwa gari tena. Ni kitu ambayo inavunja moyo sana. Ni katika pilika pilika zangu za kutembea Grogan nikapatana na hiyo gari. Hey, kama kuna Kama kuna kitu yani inavunja mtu moyo ni hii, ni huku Grogan. Aki unaangalia mambo mingi zenye watu wafanya biashara walienda hasara, wafanya biashara walienda hasara. Hawa wanajaribu kutengeneza hizi gari. Hebu imagine umeachiwa gari ya mtu uitengeneze tu kidogo, si ati ni vitu hata kubwa. Just all of a sudden unapigwa masimu na unaambiwa hapana, Grogan imepigwa na mafuriko. Kwenda asubuhi unapata magari yenye ulikuwa utengeneze hata haikuwa na hiyo shida kubwa, imepigwa na maji. Sasa utaambia mwenyewe aje? Utaanzia wapi sasa? Zingine nilikuwa naona zimeandikwa, zimewekwa R kumaanisha mwenyewe ni rana. Sasa zingine ni za loan, hata hujamaliza kulipa. Oi, oi. Hiyo nayo ebu angalia. Ebu angalia huko ndani. Oi, imeingia, yani maji ilikuwa imeingia ikafika. Na ni gari mpya ukiangalia. Yani ni gari haijatumika sana. Unaona? Oi. Mungu tuhurumie tu, nakwambia apart from hizo vitu zenye tunaona kuna zenye hatuoni. Mungu asaidie wenye waliathirika. Kama wewe ulikuwa na gari hapo, sio mwisho wa maisha. Mungu atafanya njia. Ni hivyo tu mimi naweza omba. Woi.
So guys, let me show you scenario like sai kufika aje. Hii flood inaharibu kila kitu. So level ya maji jana ilifika hapa. Hapa. You see? Hapo. Hii imeharibika. Ukiangalia. Angalia hizi matope. Angalia huku. Angalia. So watu wengi wanauliza mbona tujahama, mbona tujahama. Okay, jana hatukulala kwa nyumba, tulienda kutafuta place ya kukaa na tumekaa huku. Jana ilinyesha vibaya sana, si kwetu peke yake, hadi kwa majirani. So let me show you kwa jirani kunakaa aje. Ile gari imeharibika, naona, angalia huko. You see? You can see everything. Hizi vitu zote zimeharibika. You can see. So kila mahali magari, kila mahali, na huko hadi kuna mapoliticians wanaishi, vitu zao zimekuwa destroyed, kila kitu, kila kitu. You can see. So that's the thing.
Wakenya tukuange serious. Sahi kuna, unajua sahi kuna mafuriko, vitu zingine tuache kuni tuache. Watu wanadedi na mafuriko, alafu mtu anapost ati protest are disrupting our lives. Ako kutoa maji ndani ya BMW na ndoo ya red. Hiyo hata ijaniua. Kuna comment sasa ati you should buy a car first before buying a house. Amekunywa maji ndani ya Demio yake. Kidogo kidogo wanakufa. Ati maandamano haisaidii. Sahii gari yake ijipeleka maandamano haisaidii. Sahii gari yake imejipeleka Grogan kutoka West.
Ati Ruto two terms. Amepatana na madresi yake tao. Ruto ametujengea affordable houses. Amepatana na nyumba yake ikienda. Amepatana na nyumba yake ikienda tao. Gen Z don't have work to do. Aliacha gari parking. Saa hii hajui iko wapi. Haya. Sakaja two term. Analala kama mermaid. Hizo komenti zingine endeni mujisomee, sitawasomea zote. Huko ukiingia utasahau tuko na mafuriko, na sio kupenda kwetu. Sisi hata hatuna ubaya, ni watu wanatuua.
Mimi nataka niwaulize.
Uliza William.
Unipigia kura 2027.
Ati tukupigie kura wewe?
Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Kwanza tangu kuwe president ni nini umefanya ya maana?
Hakuna kitu nimefanya.
So kazi yako ni kutenga tu.
Eh.
Basi wewe sahau kura zetu, ama wewe Moshi unaweza pigia Ruto kura?
Mimi kama Mosh Jakababa 1 hour. Nasema bila hapa uoga.
Sema.
2027. Nilisema hata kama mende itasimama na William Samoei Ruto.
What?
What?
Nitapigia mende.
Hii ni kama movie, ni kama drama. We are stuck in the middle of nowhere kwa sababu nini bridge imeharibika. This is Ongoche Bridge, Kadem hapa Muhuru Bay, Migori County. Ukiangalia hapa hivi bridge imeharibika, haijaiangaliwa, haijaitengenezwa. Hatuwezi vuka barabara. Yet kuna watu wanataka makura 2027. Nipigieni kura, nipigieni kura, lakini barabara hamtengenezi, bridge imeharibika. Watu wamekwama, kuna magari ziko juu, magari ziko pale chini. Watu wamejaa hapa, wamekuwa stranded ati kwa sababu kuna mtu tu amekaa pahali anakula pesa na hakuna kitu ya maana anafanya. We need to do better. Fungukeni macho. Next year mkivotia watu, fungukeni macho na tukue rada. This is nonsense.
Maze, utasikia fete sana ama utakuwa anathematized. Boss, hii ni Range Rover ya mtu. Nasikia ilikuwa kwa garage huko side ya Mata, imebebwa, nimetembea nimekuja kuiokota ndio hii. Vijana wameifanyia justice. Si poa, hii ni mali ya mtu. Lakini sasa hii world hakuna cha fairness. Hivyo tu ndio inakuanga mti yangu. Ni pain hata mwenye hii Range Rover ako tu hapo lakini anasikia fete sana. Vijana wako na njaa, hakuna job Kenya. Sasa chochote kitokea ndio hivyo hivyo. Ni blessing lakini pia ni curse kwa watu wengine. Watu wengine wajali, ni mbaya. Ni mbaya. Utakuwa anathematized. Utasikia fete. Hii si poa, mali ya mtu, lakini sasa huwezi jua kila kitu na history. Huwezi elewa, umejua? Huwezi understand. Na ndio hivyo tu ndio life inakuwa, si fair.
Ĩyo mbura ĩrarĩ nene. Ndona nginya ngari cipakĩtwo tarĩ gũpakwo.
Ta movie ũrĩa ihũrithanagio ũrĩa Subaru ĩno Suzuki.
Ngai, Ĩyo nĩ Suzuki.
Ũrona ĩno ũrĩa ĩno kĩrĩa kĩingĩrĩte thĩiniĩ kwĩna njiko ĩingĩrĩte ngwĩciria ĩrokire ĩrehetwo ĩragũthithio.
Nyambe njoke na gũkũ.
Tuongee kidogo as a nation. Sijui nani ako in charge ya kutengeneza drainage system. Sijui nani pia anafaa kuwa akisaidia the families that have been affected by the floods that are going on right now. But najua kuna mtu, na huyo mtu nataka kumuuliza with all due disrespect, are you mad? Are you blind? Are you stupid? Are you slow? Tuambie shida yako ni gani? Because I don't understand mbona akili yako imelala kama msolobo ijaguzwaguzwa. Watu wanateseka na hakuna kitu inaendelea. And whole national crisis and nothing is going on, and you are chosen for these seats. You're supposed to be helping people. Umelalisha tu matako. What the fuck is going on? Hampendi kuongeleshwa. Mkiongeleshwa mnakuwa sensitive kama maclits. Mna squat tu mapolisi wakujie mtu hapa na Land Rover. Mkituma hiyo Land Rover mtume na logbook ya jina yangu ikae hapa kwangu. Because what the fuck is wrong with you? Msaidie Wakenya wenzenyu. What the fuck?
Tuko kwa maji, gari ndo hiyo imeloa kuloa maji. Gari ndo hii.
Imefika huko.
Customer.
Imefika huko.
Wapi?
Hiyo side. Naona naloa.
Maji iko everywhere.
Like imejaa kwa kona kwa hiyo ukuta.
Imejaa everywhere.
Na kama hii ndio kwenda Senegal, mtuambie basi twende Senegal. Sina ingine.
Watu wetu wa Mlima, ukae. Mlidanganya wazazi wetu ati tunapelekwa Senegal.
Senegal.
Badala mseme tunaenda Singapore. Ndio maana wanachukia Ruto jo.
Nataka ifikie Sakaja. Hapa tumeudhirika sana. Maji imepeleka watu wa pikipiki wawili huko. Sasa sijui itakuwa aje Sakaja. Sijui itakuwa hapo. Sisi tuko tayari. Jeshi ni two term siku zote. Jeshi ni two term.
Hapana, one term.
Two term. Two term. Jeshi ni two term. Hata waseme one term, sisi ni wa two term. Na bado ukileta ujinga unakula mavidingi. Ukileta ujinga unakula mavidingi. Sakaja bana. Lakini hii mambo unafaa tutengenezee Sakaja. Unaona hii mambo hii? Gari zimeniniwa na maji, uone hizi gari zote bana.
Sakaja, cheza na mtaro baba.
Cheza na mtaro bana.
Cheza na mtaro baba.
Lazima Nairobi Nairobi lazima iwak Sakaja.
Cheza na masiwa line.
Wewe unajua umetusafishia Nairobi, lakini vitu kama hii Sakaja zina turu turu. Jeshi ni two term na ukileta ujinga unakula mavidingi.
Matitititi.
Matititi mpaka udoto.
This is the same position I was recording from last night. Buses are still at the same position. Zile gari zilikuwa zimeingia maji. Trying to deal with the situation as it was last night. Maji imepotea kabisa. Rowe iko huko. Bridge ilianguka.
Hii mkono hapa. Naona mkono hapo. Hao ni watu wawili wako hapo ndani. Haya, I think wanataka kuwachukua lakini polisi walikataa. Haya, kwa hii ganya fulani inajiita Kadiba. Hapo kuna moja hapo. Haya, huko nyuma unaona wasee wengi, kuna wasee kama sita wako wamelaliwa hapo. So juu serikali wamekataa tuwachukue. What I'll do, tunangoja tu wakianza kuchukuliwa nitawaonyesha.
Watu wa news wanadanganya, wanadanganya vibaya tena sana because there is no way 28 people peke yake ati ndo wamekufa. Mliona hizo floods, mliona hizo magari zikiwa upside down. Did you see the situation? Huh? So many people wamepotea, wameenda, wamepoteza maisha yao. Alafu anakuja hapa kutuambia 28, there are more than 28. Countless. Wase wanaishi kwa streets juu hawana makwao. Pia wao wamekufa ama muhesabu juu si binadamu juu wanakaa kwa barabara. Hizo magari zilikuwa mingi tena sana, Nissan, Nganya, normal cars, pikipiki, so many, so many. Mnasema 28 kuficha white. Isikae ilikuwa mbaya sana na ni mbaya. Ni mbaya tena sana because many people wamekufa. Wengine pia wamepigwa shock, wamekuwa electrocuted juu ya live wires. Floods zikakuja, mtu hakuwa anajua amepigwa shock, yani amekufa kifo ingine mbaya zaidi. Hamuongelelee hiyo. You don't talk about it. Kazi tu ni kuficha white. Mnafichia serikali white. And the funny thing, kwani hii si national crisis? It is a very big one. Deputy ameongelelea? Hapana. President ameongelelea? Hapana. Wabunge wameongelelea? Senator, governor, MCA, whoever? Hapana. Lakini watakuja watuombe kura, wanataka tuwapigie waingie, badala wakae chini waseme ni sawa, tumewasikia, we will do our best kutengeneza barabara, mvua itakuwa mbaya hivi tena.
Wanakuja tu kutuambia wameongezea 20 billion ya kubadilisha curtain, ya kubadilisha vyombo, ya kununua viti za gold. Yes. Kwa sababu gani? Sisi si wa maana sana. Sisi hata si wa maana at all. Tukishawapea kura ni hivyo, tunakuwa others. Those others can wait. And let me tell you funny thing, serikali haibagui. Watu wakiandamana last year, last year but one, watu walikuwa nasema aje, hii ni kupoteza muda, hakuna kitu cha badilika, nyanya nyanya nyanya, mnaharibia watu makazi. Kwa sababu gani ungeweza kuafford hiyo unga na mkate? Saizi hiyo TX yako, hiyo Harrier, hiyo Range Rover, hiyo BMW unaichota na maji, unaichota na serikali haibagui. Uko tajiri, uko maskini, you go suffer. And let me shock you wena, let me shock you. Hii ni kionjo, testing 1 2. Watu wakiingia hapa tamu ya pili. Mimi natafuta passport nitoke nchi, juu sitawezana. Vitu zitabadilika ghafla bin vu va mutapigwa na butwa. So I hope munaona vitu munatililia maanani, munaandika notes. Wakikuja kutuomba kura mnawaambia hii na hii, hatuwapei, tamu ni moja. Have a lovely day.
Sakaja, hawa ni maiti, watoto wa watu. Poor drainage Nairobi haiwork. Drainage hazifanyi kazi Sakaja. Sakaja, wewe ni one term. Sakaja enda, wewe ni one term Sakaja, one term. One term. One term. One term. Hapa si Singapore. Hapa ni Senegal. Wanatuambia watupeleke Singapore ni kutuua. Hawa ni maiti tunaweka kwa gari, wamekufa maji.
Singapore, Singapore.
Hapa ndo Singapore, hapa ndo Singapore. Mwambie hapa ndo Singapore. Sakaja. Hapa ndo Singapore. Sakaja one term. One term. One term.
Jamaa, jana nilikuwa Kirinyaga Road, hapo hapo ni palimi job yangu iko karibu, na tulikuwa tuna rescue wale watu walikufa ndani ya maji kwa hizo magari. Imagine from asubuhi ya walikuja kuchukuliwa around saa 7 ya mchana. So ni watu wamefariki, tumeweka chini, tumewafunika, tunatafuta vile watakuja, hawakujui. Si hatuna shida. Wanasema mvua ni natural disaster inatokea, but respond yenyu as a government ama county government kwa rescue team ku rescue watu ama after disaster, disaster management inakuwaje? So watu wanalaumu, watu wengi wamenilaumu hapa, tulaumu nani? Rescue team ya Sakaja ilikuwa wapi? Respond team hakuna, hatukuwahi ona hata Red Cross, hatukuwahi ona sijui nani hakuna. Ma injuries zimekuwa, mali imeharibika, hata security ya kuchunga gari, ndio gari za watu zimebebwa na maji, lakini kuzichunga hakuna security. So tulaumu nani, my friend?